Ninashukuru sana kwa mwitikio wenu na nimefurahi kuwaona saa hii. Mimi ni mdau mwenzenu katika habari. Ni mdau kwa sababu tunamiliki vyombo vya habari, na kwa sababu ya tukio ambalo liko mbele yetu, nikasema niombe mkono wenu wa shirika ili tuweze kuifikia jamii yetu kwa habari ambayo iko mbele yetu, tukio ambalo liko mbele yetu. Kama ambavyo mmetambulishwa, mimi ni prophet au nabii Nicholaus Suguye kutoka kanisa la The Word of Reconciliation Ministries au WRM, na huduma hii imeanza tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2007 mpaka sasa inakwenda kuwa na miaka 17. Ilikuwa tufanye maadhimisho ya miaka 17 mwezi wa pili, lakini kwa sababu ya mwingiliano wa matukio ya mfungo wa Kwaresma, lakini mwezi mtukufu, tukasema tupeleke mbele mpaka mwezi wa 4 tarehe 1. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuahirisha mwezi wa pili. Kwa hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 4 tutakuwa na maadhimisho hayo ya miaka 17 ya kanisa la WRM tangu kuanzishwa kwake. Na mimi ninayeongea hapa ndio mwanzilishi mkuu, sio msaidizi wala sio tawi, mwanzilishi wa kanisa hilo. Na kwa kifupi tu kwamba nimezaliwa Kibaha, mkoa wa Pwani, miaka 45 iliyopita, mtu mzima, na nimetoka katika kiuno cha mwanaume mmoja anayeitwa Paul Filipo Suguye na tumbo la mwanamke mmoja anayeitwa Elizabeth Melias. Nimezaliwa Tumbi, nikakulia Kongowe, nikasomea Kongowe Primary School na nikaja high school, I mean O level na high school Dar es Salaam, nikamaliza pale Kinondoni, Kinondoni Muslim, na nina mke na mtoto mmoja. Huyo ndio Nabii Suguye. Kwa hiyo lengo la kuja hapa kama nilivyosema, tuna tukio kubwa la kitaifa la maadhimisho ya miaka 17 ya kanisa letu la WRM. Na katika tukio hilo tuna kila sababu ya kuelezea nini tumefanya kwa miaka 17 katika jamii yetu ya Watanzania na hata wasio Watanzania. Kwa miaka 17 WRM tumeweza kusapoti jamii ya Watanzania kwa kutoa misaada kwa yatima na wajane katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, kuna kituo ambacho mlezi wake alikuwa Mheshimiwa Rais wetu mstaafu wa awamu ya pili, marehemu Ali Hassan Mwinyi, kiko pale Chama, amini Mbagala pale Charambe. Tuliweza pale kuwapelekea nguo na vyakula kipindi cha COVID na barakoa, lakini tukawa pia tumewafungia chombo cha mawasiliano kama television wale watoto na misaada mingine tulikuwa tumewapa pia. Lakini mbali na hapo, Kivule Sekondari tuliweza kuvuta umeme, sekondari ya serikali ile tuliweza kuvuta umeme pale na tukasapoti ujenzi wa ukuta. Lakini mbali na hilo, Kivule Primary School tuliweza pia kujenga madarasa, kusapoti madarasa ujenzi wake Primary School Kivule. Lakini kwa kuwa tuna chombo cha media Kilwa inaitwa Radio Spirit FM pale Kilwa maeneo ya Nangurukuru, tulienda Njinjo tukakuta kule Njinjo moja ya shule madarasa yake yalikuwa mabati yake yamefumuliwa na upepo, mengine yana kutu. Tukachangia pale kuwezeka ile shule, tukatoa pale mchango wetu wa fedha tukaezeka ile shule kule Njinjo. Lakini kana kwamba itoshi, WRM na mimi kama kiongozi wake tuliwahi kualikwa Kongowe Primary School, shule ambayo mimi nilisomea primary. Shule ilikuwa imeungua moto madarasa yake. Tulisapoti ujenzi wake kuanzia kuta mpaka tukapaua.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo tumefanya mengi sana katika taifa letu, na tulijua kwamba kama kanisa tuna wajibu wa kuchangia jamii yetu iliyotuzunguka. Hiyo ndio namna ya sisi kama kanisa kurejesha kwa jamii kile ambacho Mungu kwa sema tuwezesha. Lakini tukiwa pale Kivule na huduma yetu ambayo ilianza mwaka 2007, tulikuwa na changamoto ya barabara. Barabara ilikuwa ipitiki miaka ile ya nyuma, na wakati mwingine mpaka wanawake walikuwa wanaweza wakajifungulia njiani. Sasa kwa msaada ule ambao tulikuwa tumeweza kuutoa, tuliweza kuweka kifusi, sio lami, kifusi. Tuliweka kifusi mpaka nakumbuka rais wetu wa awamu ya 5 marehemu hayati Magufuli alipoona bidii yetu ile, ninakumbuka aliwahi kumtuma kipindi kile akiwa mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi ni mwenezi, ndugu yetu Paul Christian Makonda alikuja pale ghafla bila hata kunitaarifu kwamba ananitembelea. Akafika pale mara ya kwanza akasema rais amemwagiza kwamba aje kutujengea ile barabara. Na tunamshukuru Mungu sana kipekee rais yule, Mungu amrehemu kule aliko Bwana Magufuli, tuliweza kujengewa barabara ile kwa kiwango cha lami mpaka sasa, ambayo inakuja mpaka pale maeneo ya WRM na kuvuka kidogo pale kuelekea bondeni. Lakini sio tu juhudi hizo ambazo tumekuwa tukizifanya, tumeweza kuwa karibu na hospitali yetu ya Kivule pia. Tumeweza kupeleka hivi karibuni wanasema vifaa tiba kama vile sindano, mabomba, dawa, na tukafanya na usafi kama timu ilikuwa ni Mei Mosi. Mei Mosi kama mwaka jana. Kwa hivyo tumekuwa karibu sana na maendeleo ya jamii kwa ujumla wake katika taifa letu. Tulipokuwa tukifanya mikutano nyuma kama Morogoro, Bukoba, Mtwara, Arusha, kote huko tukienda tuna rekodi zake. Tumekuwa tukienda kwenye vituo vya watoto yatima na tunawasaidia mahitaji yao ya vyakula na nguo. Kwa hiyo hiyo ndiyo WRM ambayo nimekuja kuielezea leo hapa, ambayo ina tukio kubwa sana la maadhimisho ya miaka 17 tangu kuanzishwa kwake tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Sasa baada ya kuambia hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, ningetamani tuelekee kwenye tukio letu ambalo limetuleta hapa. Tarehe 1 mwezi wa 4 kama nilivyosema, ni tukio kubwa hilo ambalo tumeliandaa na kwa msaada mkubwa kabisa au kwa ushiriki mkubwa kabisa wa serikali yetu ambayo tumekuwa nayo karibu. Mheshimiwa Rais alitamani sana kuwa na sisi, ingawa tulimpelekea mwaliko wetu tukiwa kidogo tumechelewa, lakini Mheshimiwa Rais kwa mamlaka yake amemteua au amemchagua waziri wake wa ardhi ambaye ni mbunge wa jimbo la Ukonga, Mheshimiwa Jerry Silaa, kwamba atamwakilisha kwenye tukio hilo kubwa la maadhimisho ya miaka 17 tangu kuanzishwa kwa WRM, ikiwa karibu na jamii, ikifanya huduma ya maombezi, uponyaji na huduma nyingine mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Jerry Silaa tutakuwa naye kama mgeni rasmi siku hiyo ya tarehe 1 mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni Jumatatu ya Pasaka. Pamoja na yeye, lakini kuna viongozi wengine mbalimbali ambao watakuwepo kwenye tukio hilo, wa dini na wa kisiasa, maaskofu, mitume, manabii watakuwepo pamoja na baadhi ya waheshimiwa wengine wa bunge. Kwa hiyo shime wanahabari pia tunawakaribisha. Hii ni siku yetu sote na nitafurahi sana kuwaona kwa wingi wetu kama tulivyotokea hapa. Kwa kifupi, iko ndicho ambacho ningetamani niwaeleze ambacho kiko mbele yetu. Kama kuna swali kabla sijaendelea, nakaribisha. Kuna huduma ambayo haina changamoto. Hakuna taasisi au kanisa ambalo halina changamoto. Nimepitia changamoto nyingi sana, na mahali penye mafanikio changamoto zipo. Kuna kukubalika, kuna kukataliwa. Hasa kukataliwa unaweza kuona kama ni changamoto, lakini ndio nakukomaza. Watu jambo wasiolijua mara nyingi waga wanalitilia mashaka na kuwa na wasiwasi nalo, lakini wakishalijua wanakuwa hawana mashaka. Kwa hiyo nilipitia Changamoto za kubezwa, kutukanwa, kukataliwa, kuambiwa kwamba miujiza hiyo sio rahisi, sio ya kweli, feki. Lakini walipokuja kuthibitisha wenyewe na kuwafuata waliotendewa na kuwahoji privately bila mimi kujua, ndipo walipokuja kugundua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu anafanya kitu ambacho ni sawa sawa. Kwa hiyo changamoto kama hizo zilikuwepo, lakini changamoto pia zingine kwenye huduma ni changamoto kama za umbali. WRM iko nje ya mji, tunazungumzia airport ndani, haiko posta, haiko maeneo ambayo unaweza ukapanda gari moja ukafika. Unapanda gari zaidi ya moja, wengine wanapanda matatu mpaka wanafika. Na wakati mwingine barabara, mvua. Lakini pamoja na hayo bado maandiko yanasema penye mzoga tai wanakusanyika. Manake penye kitu watu wanakwenda. Tuliweza kuona watu wakiwa wanakuja pamoja na changamoto hizo, na wakawa wanamfurahia Mungu na wanafunguliwa. Kwa hiyo kipekee nimemshukuru Mungu kwa changamoto zile zilinikomaza. Nikija swali lako hilo la kwanza B, ambapo umeuliza habari ya changamoto niliyopitia ya kufungiwa huduma, kwamba iliathiri vipi huduma. Tulipata changamoto ya kufungiwa huduma, ni kweli, au kusimamishiwa huduma kwa takriban miezi mitatu, tangu mwezi Disemba mpaka mwezi wa pili. Lakini tunamshukuru Mungu kwa mamlaka zilizopo, hasa serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa waziri wetu Masauni, kwamba baada ya kujiridhisha katika tafiti na uchunguzi wake tuliweza kupata kuruhusiwa kuendelea na ibada zetu, ingawa baadhi ya washirika waliumba kwa sababu kukaa miezi mitatu hawana mahali pa kusali kumwabudu Mungu wao waliomwamini kwa miaka mingi ni changamoto. Lakini hatukuyumba kihivyo, kwa sababu tulipotangaza tu siku moja ambayo ilikuwa ni Jumamosi kabla ya Jumapili watu kuja, umati ulikotokea hatukujua, lakini watu walijaa sana nyumbani mwa Mungu kuanzia chini, si kanisa letu na gorofa, kwa hiyo walijaa chini na gorofani. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwa sehemu, lakini haikuwa kihivyo sana. Hiyo ndio naweza nikaisema ilikuwa ni kubwa wakati tumefungiwa. Haikutuumbisha, tuliweza kuendelea. Swali lako la pili, umeuliza kuhusu kutoza fedha, kwamba kuna malalamiko ya watu wanasema natoza fedha katika huduma na kwamba naangalia changamoto ya mtu ndio naweka fedha. Hilo swala si la kweli kabisa, ni uzushi na ni uongo uliokomaa. Hatutozi fedha zozote kanisani WRM kuwaombea watu. Hata ukiwatafuta watu ambao wanakuja kujisajili mpaka sasa, wanajisajili kwa karatasi zetu, kwa kalamu, kwa makapeni zetu, hawatozwi chochote, ni bure maombezi. Na hata ukiangalia maombezi yangu ninayoendesha kwenye ibada za mass prayer, ni mtu shika shika na muombea, na pita nafanya unabii, naweka mikono, baada ya hapo watu wanaondoka. Swala mtu kutoa sadaka kanisani ni swala ambalo la kila mmoja wetu. Usipotoa kanisani utatoa msikitini sadaka. Usipotoa msikitini au kanisani utakwenda kutoa kwa waganga wa kienyeji. Wapi imani yako ipo? Utatoa tu, kama ni pesa, kama ni kuku utatoa tu. Kwa hiyo swala sadaka ni la kawaida kanisani, lakini sio kuna kiwango fulani cha kutoza fedha, hapana. Ila niweke hii clear vizuri, pale WRM kanisani kwetu huwa tunapokea wageni ambao wageni wale wanakuja kufuata maombezi. Kuna lodge ambazo tumezikodisha. Zile lodge tunawahifadhi wale wageni, wanapikiwa chakula na watendakazi wetu, wanafuliwa nguo na watendakazi wetu, wanatumia umeme wa kwenye zile lodge, wanatumia maji yaliyovutwa kwenye ile lodge. Umeme ukikatika tunaweka mafuta kwenye generator. Kwa hiyo wao huwa wanachangia kiwango kidogo tu cha kukaa kwenye lodge, chakula chao, lakini pia na usafiri. Kama tunakwenda kuwachukua kipindi kile Ubungo au sasa hivi kule Magufuli stand mpaka tunaleta Kivule, lazima watachangia. Hata kama tusipowafuata sisi, lazima watalipa daladala, watalipa Uber, watalipa Bolt. Kwa hiyo kama gharama ni hizo, Lakini sio gharama za kumlipa nabii kulingana na changamoto ya mtu. Hiyo ni laana kwangu mimi. Siwezi kufanya maombezi kwa kumchajisha mtu. Yesu amesema mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo, naomba ieleweke hivyo. Tuachane na propaganda zingine ambazo hazina ukweli wowote. Labda.